Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Bado tunaendelea na kukumbushana kuhusiana na neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tuangalie hadithi ya Sa'd ibn Hisham ibn Amir rahimahullahu ta'ala, anasema ya kwamba ataitu Aisha radhiyallahu anha faqultu ya umma almu'minin akhbirni bikhuluqi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sa'd ibn Hisham ibn Amir amemwendea mama Aisha radhiyallahu anha, anamuuliza kuhusiana na neema kubwa ya tabia aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mama Aisha radhiyallahu anha akamwambia Saad ya kwamba kana khuluquhu alquran, tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, neema kubwa aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuifuata Qur'ani. Subhanallah, ndio neema kubwa aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuifanyia kazi Qur'ani, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamwambia ya kwamba ma taqra alquran, hauisomi Qur'ani, haujasoma Qur'ani katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Al-Qalam aya ya 4, Allah subhanahu wa ta'ala anamueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabia yako ni ya hali ya juu, hauna mfano katika tabia. Sa'd ibn Hisham ibn Amir akamwambia Mama Aisha radhiallahu anha ya kwamba inni uridu an atabattal, mimi nataka nijiepushe na masala ya kuoa, kazi yangu iwe ni ibada tu. Akasema ya kwamba la tafal, usifanye hivyo. Haujasoma kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyopo katika surati Al-Ahzab. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Kiigizo ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika surati Al-Ahzab aya 21. Akasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata watoto. Kama wewe ni mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini unajiepusha au unataka kuacha kuoa, jambo ambalo hakulifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume alioa, kaoa wanawake 11 katika uhai wake. Kwa hiyo wewe yatakiwa umuige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuoa Bi Khadija radhiallahu anha, akamuoa Sauda radhiallahu anha, akamuoa Mama Aisha, akamuoa Hafsa, akamuoa nani Zainab bintu Jahshi, Zainab bintu Khuzaima, akamuoa Ummu Salama, akamuoa Ummu Habiba, akamuoa Juwairiya, akamuoa Safia, akamuoa Maimuna radhiallahu anhunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah kamjalia akapata watoto. Allah kamruzuku watoto 7, kampata mtoto anaitwa Qasim, Abdullah, Ibrahim, vile vile Zainabu, Ruqayya, Umm Kulthum, Fatima. Kwa hiyo kiigizo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Mama Aisha radhiallahu anha akamkataza Saadi ibn Hisham ibn Amir rahimahullah aachane na masala ya tabattul, kwa sababu neema kubwa ya kuigwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika imani, katika masala ya dini, ukitaka kufanya mambo ya ibada yatakayokukurubisha baina yako na baina ya Allah tabaraka wa taala ni kumwangalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ukifanya jambo lolote katika dini ambalo hakufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, fahamu ya kwamba jambo hilo hutolipwa na Allah tabaraka wa taala. Unapoteza muda. Kwa nini upoteze muda hali ya kuwa muda ni kitu ambacho kina thamani? Walakin akthara nnasi la ya'lamun, lakini wengi wallahi hatujui thamani ya muda. Inafikia mtu ipo anacheza karata. Ewa vipi mbona umekaa hapa? Yeye sina kazi ya kufanya, yani napoteza poteza muda tu hapa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Angalia baadhi ya watu, tena kuta ni Muislamu kwa baba na mama, anakwambia sina kazi ya kufanya. Hata ile kumsabihi, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, huna muda. Tunaelekea wapi ndugu zangu katika imani?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa pamoja na maswahaba, anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, anaomba msamaha mara 70, katika hadithi nyingine mara 100. Hapotezi muda. Mtu anakuambia sina kazi ya kufanya, napoteza tu muda. Turejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, yanatosha. Allah akipenda tutaendelea tena. Nasema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.